Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni furaha kubwa kwetu Waislamu dunia nzima kwa sababu ya Idi. Alhamdulillah, tumeweza kufunga Ramadhani kwa salama, tukamaliza kwa salama na Mungu akatufikisha siku ya leo ya furaha ya Idi. Maombi yangu ni kuwa tusiwasahau wale wenzetu ambao hawajiwezi. Wakati huu wa leo wa Idi tukisherehekea, tusherehekee na wao, tutakachokula tule na wao pia, na ndugu zetu pia wale wako Middle East huko wako kwa balaa, na ni wakati wa Idi, wamefunga Ramadhani na shida kwa vita, na pia Idi pia wataila kwa vita. Tunawaombea Mungu awafungulie, awafanyie wepesi mambo yao, na vita hiyo ishe, waweze kuendelea na maisha yao. Na mwisho nawatakia Waislamu wote dunia nzima na Kenya na Nakuru pia kwa jumla, Eid Mubarak.
Mheshimiwa Fadhili Msuri, MCA Biashara Ward, na mbunge ambaye anakuja wa Nakuru Town East Constituency insha Allah.
Inshallah.
Ni siku tukufu sana kwa Waislamu baada ya kufunga kwa siku 29, siku 30. Leo tunasherehekea siku kubwa sana Eid al-Fitr. Na yangu kwanza ni kuwaomba wale Waislamu ambao wako na uwezo tuwakumbuke mandugu zetu. Kuna wale Waislamu ambao walifunga mwezi huu wakiwa katika ukame sehemu za Northeastern. Anashukuru Mungu tumeona kwamba misaada mingi sana waliweza kufikishiwa kule ili wao pia wako na Ramadhani nzuri. Na vile mmesikia pia kuna mandugu zetu Waislamu ambao wamesherehekea siku ya leo ya Eid na dhiki kwa sababu ya vita za kidunia. Tunaombea Mungu sana wafanyie wepesi. Na pia nishukuru pia serikali ya Mheshimiwa Rais wetu William Ruto. Unakumbuka wakati Ramadhani ilipokuwa ikianza, kuna chakula muhimu inaitwa tende, ambao kila mwenye kufunga ni muhimu sana kwake kufungua na hiyo tende. Aliweza kupeana waiver ya ushuru wale ambao waweza kuimport, anapata mwezi huu wa Ramadhan, Waislamu wengi sana tuweza kupata hiyo tende, iliingia duty free na zilikuwa nyingi sana. Kwa hivyo nashukuru sana Rais, anazidi kumwomba endelee kushikilia Waislamu vile ametushikilia, na sisi kama jamii ya Waislamu pia tuko nyuma ya serikali yetu, serikali kuu na serikali yetu ya kaunti, kwa sababu tumeona ile kazi ambao tumefanya kwa pamoja na kwa ukaribu na wao. Asanteni sana.
Bismillahi rahmani rahim. Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kuungana na wenzangu viongozi ambayo wamezungumza mbele yangu kusema ya kwamba tunawatakia Waislamu wote dunia mzima Eid Mubarak, kwa sababu vile tunavyoelewa mwezi huu ni mwezi muhimu sana katika kalenda ya Waislamu. Ni mwezi ambaye tunahimizwa tusimame na wagonjwa, tusimame na watu ambao wasiojiweza wakati wowote. Hii mwezi pia kwa sababu ni mwezi muhimu wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametufikisha siku hii leo ya Eid na tuweze kusherekea sisi wote kama Waislamu hapa Nakuru. Mimi ningependa tu kuambia viongozi wote ama mimi nchi nzima ya kwamba tuendelee kufanya kazi pamoja, tuendelee kukaa pamoja, kwa sababu muda huu ambayo tunaelekea ni muda wa uchaguzi. Tunahitaji amani. Waislamu, makanisa wote tuombee nchi yetu, kwa sababu sisi hatuna nchi nyingine, hii ndio nchi ambayo tuko nayo. Hapa kwetu Nakuru tunaendelea kushukuru viongozi wote akiongozwa na gavana wetu, Gavana Susan Kihika, na pia First Gentleman Sam Mburu, kwa sababu walituonesha ya kwamba pia hawa walituita na tukakaa chini pamoja na tukaweza kuwa na iftar na pia wakaweza kuwapatia watu chakula mwezi huu wa Ramadhani. Tunaendelea kuwashukuru na tunaendelea kuwashikilia. Pia tunataka kumshukuru Rais wetu William Ruto kwa sababu this is the only government since independence tumeona Waislamu wanaheshimiwa na wanapatiwa nafasi katika uongozi kila mahali. Ukiangalia maneno ya ID, sisi siku hizi hatujui maneno ya vetting. Sisi pia tunachukua ID kama viongozi wa Kenya wengine.
Kitambo tulikuwa tunabaguliwa, tulikuwa tunaulizwa unatoka wapi. Saa hii hakuna kitu kama hiyo. So sisi tunaendelea kushukuru rais, na pia kwa sababu anatusupport na ametuonesha kwamba sisi pia ni Wakenya na tunaheshimika kama watu wengine. Hapa Nakuru tutaendelea kufanya kazi pamoja, vile mmeona viongozi wote tuko pamoja na tutaendelea kushikana kwa sababu sisi tunasema kitu moja, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asante. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama kiongozi wa vijana wa Kiislamu Nakuru County niko hapa kuongezea tu yaliyosemwa na viongozi wangu, chairman na viongozi wa kiserikali, Mheshimiwa Duale na Mheshimiwa Fadhili. Yangu tu ni kusema ya kwamba yale mnayoona ni kwamba jamii ya Kiislamu inashikana na inaendelea kushikana kuenda mbele. Nawaambie tu ya kwamba hii jamii iko katika mikakati tofauti tofauti na ni jamii ambayo inaenda kuchukua nafasi zake ambazo zilikuwa hazijapata. Niongezee tu ya Mheshimiwa Duale ni kumshukuru Rais William Samoei Ruto, hasa sisi kama vijana. Sisi kama vijana siku hizi kitambulisho tunapata kwa wakati kama Wakenya wengine, na tulikuwa tunateseka sana kama vijana wa Kiislamu, tunapelekwa vetting, tunapelekwa, tunasafirishwa, tunaenda wapi, lakini nirudishe shukrani kwa Rais William Ruto kwa kutoa vetting. Jamii ya Waislamu sasa ina feel ni part and parcel of this country. Pia nirudishe shukrani kwa uongozi wa county, Governor Susan Kihika, kiongozi Sam Mboro, viongozi wanaoshikana na kiongozi Sam Mboro, kiongozi na Mheshimiwa Duale, Mheshimiwa Fadhili na wengine ambao si Waislamu kama kina Mheshimiwa Mau, Mheshimiwa Maina wa Kabura. Tuseme hii jamii ambayo, hiyo moja ambao wameonyesha katika jamii ya Waislamu na heshima ambayo wametuheshimisha jamii ya Waislamu kuelekea uchaguzi itaenda kurudisha mkono na itawaheshimisha. Asanteni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia leo neema. Tumeweza kupata uwanja huu wa Menengai High School. Kila wakati unasimama na sisi, tunarudisha shukrani dhati kwa wale wasimamizi wa Menengai High School. Pia tunarudisha shukrani ya dhati kwa government yetu ya county, Susan Kihika ametupatia gari ya speaker, wameweza kuweza kusherehekea pamoja na Waislamu katika ibada huu. Leo wallahi tuna furaha tele, hatuna la budi ila tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi neema, neema ya afya, neema ya Uislamu, neema ya Qur'an, neema ya kufunga na pia neema ya kufungua, na pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia neema ya amani katika nchi yetu. Hakuna kitu kizuri kuliko kukuwa na afya na pia vile vile kukuwa na neema ya amani. Kwa hivyo tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie amani katika nchi yetu, na pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie daiman tunashikamana katika khairi. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ni siku nyingine ya Waislamu kote nchini na pia vile vile duniani mzima, siku ya kusherekea mwisho wa Ramadhan. Leo ni siku ya kusherekea Eid. Ramadhan tumemaliza hivi jana.
Idi Mubarak Asu, Idi Mubarak Asu.
Assalamu alaikum. Haya, julisha watu Eid Mubarak.
Idi Mubarak kwa wote. Watu wa Nakuru tunawawishi Idi Mubarak.
Naam.
Minal faizin, kila mtu Salma ukiwa Nairobi, Idi Mubarak.
Watu wajibambe na Idi, watu wajibambe na Idi.
Jibambeni.
Haya.
Watu wajibambe na Idi.
Shukran sana. Analeta. Haya, tuko katika shule ya Menengai High School. Hapa ndipo Waislamu wote wamekusanyika ili kusherehekea siku ya Eid. Tunaungana na mkaaji mmoja hapa Nakuru mashuhuri sana, wacha naye atupatie wakfu yake ya Eid.
Asanteni sana kwa majina ni Ramadhan Kitata, chairman wa Kamagera pale town. Lakini hii siku ya leo ni siku ya muhimu ambayo tumekuja hapa Nakuru kusherekea Idi pamoja na Waislamu wenzetu, na tuko na furaha na tunashukuru. Siku ya leo ni siku ya kujibamba, tuko na amani na tuwe na furaha. Asanteni sana watu wa Nakuru, nashukuru kwa
Shukran chairman. Wacha tuangalie hali iko vipi. So tuko hapa shuleni ya Menengai, hapa ndio Waislamu wengi wameweza kusanyika hivi leo. Pia vile vile humu ndani unaweza kuwa wajiuliza kama hawa tu ndio Waislamu hapa Nakuru. Ningependa kukujulisha kwamba hapa shuleni ya Menengai High School ni pahali tu ambapo Waislamu wa hapa town wameweza kukusanyika. Sana sana wengi wametoka tu area ya town. Kwa hivyo hawa si Waislamu wote wa Nakuru. Kuna sehemu kwingine ambao watu Wameweza kwenda kuswalia, kama wengine wako kule Shabab, kuna wengine kule Lanet, kuna wengine huku sehemu za chini kama Kivumbini, pia hao wanaswalia kule chini. So naona kwamba watu wameanza kusali, wacha tukatishe, kisha tutaweza kuendelea zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wasi wase wasi wasea wase wase wasi wasea, hebu waangalie umma yetu jamaa, Nakuru tuna raha wote, tumekuja kuswali, tumewavalia kanzu mpya, champali mpya jamaa, eh? Na tumetoka wapi? Manyumbani, na turegee manyumbani, na naambia watu wote wa Nakuru na kila pahali, Eid Mubarak. Kutoka wapi? Farm Parts Limited jamaa, hasta la vista.
Mashallah, asalamu alaikum. Mashallah, tumeswali kwa pamoja inshallah, amin, na mandugu zetu huko Iran inshallah tunawapigia dua, aldua fil Palestine fil Iran, na tunashukuru afwan alaik, walai tumeswali kwa pamoja, tuwe na imani na umoja inshallah. Na mambo ya siasa kwa swala ni kitu mbaya sana inshallah, tukiwa na umoja inshallah, kila kitu tunachia Mwenyezi Mungu, afwan alaik inshallah, amin ya Rabbi, fil dua fil Palestine na Iran inshallah pia, amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Imam Ahmad Mwirori Rashid, imamu wa Masjid Kubwa Nakuru. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuswali salatul Eid kwa pamoja, kwa kuwezesha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Letu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa kama hii. Vile vile tuwakumbuke ndugu zetu ambao kwamba ni wagonjwa, tuombee Mwenyezi Mungu awape afya ya haraka. Tuwakumbuke ndugu zetu ambao kwamba wana hali duni ya maisha, tuweze kuwakumbuka katika siku kama hii. Ni siku ambayo kwamba Mtume wetu Muhammad ametuwekea tuwe ni wenye kuwakumbuka wenzetu ambao kwamba hali yao sio nzuri sana, tuwe ni wenye kuwagaia chakula, tuwe ni wenye kuwatembelea, kuzuriana na kuombeana dua katika siku kama hii. Langu ni kuwaombea Mwenyezi Mungu na atuwezeshe kufika Idi nyingine, na vile vile Mwenyezi Mungu adumishe baina yetu sisi mapenzi, kupendana na kujuliana hali pamoja na kutatuliana matatizo yetu, ili tuweze kuyafikia yale malengo ambayo kwamba tunakusudia kuyafikia katika maisha yetu. Mwisho tunataka sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad. Eid Mubarak wa kullu am wa antum bikhair.
Alafu pia kwa dakika moja pia.
Umuhimu wa sikukuu ya Eid al-Fitr ni kule kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile ni kurudisha shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu kutupatia afya kukamilisha ibada ambayo kwamba ni tukufu, ibada ambayo kwamba inakuja mara moja kwa mwaka katika mwezi wa 9 wa kalenda ya Kiislamu. Na tunapokamilisha ibada kama hii huwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ibada ya kuswali salatul Eid, vile vile kuwagawia wenzetu ambao kwamba hali yao sio nzuri katika maisha ili wapate kufurahi na wenzao, na vile vile kutembeleana na kuzuru wagonjwa wetu na kuwaombea Waislamu wote kwa ujumla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hudhaifa. Mimi ni student wa Kabarak hapo school president wa School of Pharmacy hapo hivyo. Leo ni siku ya Eid na tumefurahia kabisa. Leo tumejumuika wote. Hii ni kuonyesha amani inaendelea ndani ya the whole country. And we urge the country that the government tuendelee na we want peace, especially for the youth when it comes to youth. Na pia youth pia waendelee kupatiwa kazi tofauti tofauti tofauti. Saa kitu nilikuwa kwamba kabisa kwa hii nchi kabisa, tafadhali sana rais wetu Kenya, tafadhali angalia youth vizuri, cause tunataka amani, tunataka watu wapewe waingie kazi na wabarikiwe kabisa. Nimeshukuru sana, barikiwe kabisa. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kila la kheri, nitakia Idi njema na mambo mazema katika dini yetu tukufu ya Kiislamu, na Mwenyezi Mungu asaidie watu wote waweze kujua Islamu, wafanye balagha, alafu ndio wale wasiokuwa Waislamu nao wakiona hivi nao wanaona la, kumbe Islamu hapana kama wao vile wanawake na wanaume pamoja, wanaume peke yao. Alhamdulillah, yote tuomba namna hiyo, nao wao vile wanaona Islamu vile tabia mzuri ya Kiislamu, wao waje tena katika Uislamu. Alafu tena Islamu hapana eti nakaa pahali moja alafu iko mwezi nasikia nafunga.
Alhamdulillah, hii dini mzuri sana, si kama dini yao ile nakaa wanawake, wanaume, watoto, yote nakaa tu pamoja. Lakini sasa mtu kama anakuja anaona wanaume tu peke yake, anauliza kwa nini wanaume inakaa peke yao hivi na sisi wanaacha wanawake yao nyumbani eh? Sasa ndio wanaambiwa ni mzuri tunachaga wanaume wanawake nyumbani, kwa sababu Uislamu hapa nakubali wanawake nakuja nakaa pamoja na hao. Hala ndio hivyo tu. Hii hapana mzuri, mnaacha wanawake na sisi Wakristo si nakuja nakaa pamoja. Sasa nasema basi, oh, wacha sasa. Mtu kama anataka kuwa Islamu nafanya nini? Anaambia kuja tu utafundisha Islamu. Maana anasema wameona Islamu hapa kila wakati wanapeana mkono, alafu iko wakati wanasikia Ramadhani watu nafunga. Na sasa ndio mimi ona kweli Waislamu iko peke yao, hapana vile labda wanawake wanabakia nyumbani. Ndio ile sasa ile hulka hasan sisi, kwa sababu ile tabia mzuri ndio mpaka watu wengine wanakuja ndani nini ya Islamu, na wakia huko wasikii watu wanapiga maneno kama vile kusifu Masihi. Nauliza tena Isa, hii unaitaga nani huyu? Sisi nasema naita Isa. Na nyinyi sisi vile vile nasema Isa. Kwa sababu sisi nasikia Islamu wanasema Isa, basi na sisi najua kumbe ile Kristo hapana Isa, hiyo ni jina tu mtu mwingine. Alhamdulillah, ndio watu mingi sasa wanakuja Islamu kwa sababu wanaona tabia ya Islamu hapana tabia yao vile wanafanya. Alafu sasa kama sisi nasikia watu nakula chakula, sisi nakula chakula saa yote, nasikia wao Waislamu nasema wanafunga, nasikia nasema Waislamu nafunga, ala, wanafunga nini mlango? Hapana kufunga, hapana kula chakula. Kwa nini hawakuli chakula? Hii ndio dini ya Islamu, nasema hivyo, wanafundisha. Alafu tena ile Masihi si naita Isa, Isa hapana Jesus. Basi sasa ndio watu wengine naona kumbe Islamu mashallah. Wakuja kuuliza kama nataka kwa Islamu nafanya nini? Aambiwa kwenda pahali kwa msikiti utaonyeshwa Islamu kitu gani, utajua Islamu. Unaona? Sasa naambiwa sisi Waislamu tukiwa tunafanya vile naamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mitume wote ya Mwenyezi Mungu, vile kuwa tunaonyesha mambo mazuri, basi ndio mwingi sasa watu na kutoka huko nasema kumbe hii kitu hapana mzuri, wanaume na wanawake. Alafu wao tena wanakwendaga iko pale naita Maka kwenda kuhiji pale mtume alikuwa huko, na huko ndio Qur'ani iliteremshwa. Qur'ani ni kitu gani? Wanauliza Qur'ani ni kitu gani? Qur'ani kitabu inaeleza mambo yote na iliteremshwa kwa mtume. Sasa ndio Waislamu lazima wasome hiyo. Ala, kumbe mambo namna hiyo. Na ndio Islamu inaamrisha watu lazima wasome hiyo. Alafu iko kati ya watu hapana kwenda huko Rome na kwenda pahali naita Maka. Sasa huko ndio kwenda kufanya haji. Na alhamdulillah. Sasa ile sisi sasa hivi sisi tabia yetu ile sisi ikiwa tabia mzuri, sasa wengine nauliza hii mbona mnafanya hivi na hivi na sisi nafanya hivi, kwa nini hapana nafanya kama sisi? Sasa kama nyinyi mnataka endelea, endeleeni tu. Sasa wakikaa kidogo wanaona Waislamu watoki huko na bado Waislamu wanakaa pamoja, hakuna wanawake. Basi na wao ndio wanakuja katika Uislamu. Sasa na ile naambia sisi lazima tufanye dawa, tufanye dawa hata kwa Waislamu wenyewe na sio Waislamu, tufanye dawa. Sasa wale wengine kutokana na ile dawa, kwa sababu watauliza dawa nini? Hiyo ni dawa ya kunywa kama mgonjwa. Anaambiwa hapana, hiyo ni mafundisho ya Kiislamu. Sasa mtu kama anataka kujua mafundisho yanafanyaje, mpaka uingie ndani ya Islamu ndio utakuta hiyo nini mafundisho. Basi alafu sasa sisi tukimaliza sali nasema alhamdulillah, yani Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa, mwenye baraka yote. Basi ndio hivyo, wewe kama unataka wewe kuja tu tuwe pamoja, utafundishwa Islamu nini. Amin. Ma ismuka?
Tuendelee.
Amin.
Sawa.
Sawa, amin.
Umemaliza? Sawa sasa.
Ismail, ismi Ismail.
Ismail.
Ismail Muhammad.
Shukran.
Hamza Hamza, Eid Mubarak.
Asalamu alaikum.
Sasa Asu, vipi?
Mubarak. Mko poa sana, minal faidin, mko fiti? Wewe tunawahitaji. Safi. Naam. Haya.
Ahbabi kiram, ndugu zangu Waislamu, kuna sehemu ya mchezo ambaye.